Bana, asante sana kwako ambao unaifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Pia shout sana kwa Serengeti Premium Lights kwa kutupa mashavu ya kutosha. Kumbuka kama unaweza kuipata kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania, and then ukaenjoy wewe pamoja na marafiki zako. Kumbuka kwamba hairuhusiwi kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18, lakini unaambiwa pia akunywe kistaarabu.
Churari, of course, we keep on rolling and we keep on balling kwenye E-News na Coca-Cola. Asante sana kwa Coke. Endelea kuenjoy msimuko wa Coca-Cola. Of course, katika zile story kubwa leo kwenye E-News tuko na Madee ambaye amemwomba msamaha Jacqueline Wolper.
Sio Jack ambaye anafanana na Jack, ambaye anafanana na Jack.
Ni Jaki yule.
Lakini pia Khalid Chokora amemkimbia tena Asha Baraka. Hii ni kwa mara ya pili.
Ho?
Mapacha Jose Mara na mapacha, Chokora tena na mapacha. Sasa hatujui mapacha ni ya nani.
Hizo stories zote tunazo kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Ho.
Asante sana kwako wewe ambao umetake time unaifuatilia show, una Twitter, una Facebook au una Instagram kuhusiana na habari yoyote ambayo unayokutana nayo ambayo inatoka kwenye E-News, and for that tunakupa salute kwenye KKM leo.
Kutoka katika mitandao, design kama tuna sad news hivi.
Yes, it's crazy, it's sad news kwenye dunia ya hip hop Tanzania. Chidi Benz back at it again. Chidi Benz amekamatwa na polisi ikiwa ni kesi ya inayohusu dawa za kulevya.
Yeah, amekamatwa na wenzake 6 walikuwa wakiuza madawa.
Of course, ni kwa mujibu wa habari ambayo ina trend inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa leo tarehe 16, ikiwa tarehe 16 mwezi wa 8 2017 amefikishwa mahakamani kutokana na kesi hii. Lakini miongoni mwa habari ambazo zina trend, of course, haitakuwa mara ya kwanza unasikia Chidi Benz kuhusishwa na dawa za kulevya, kwa sababu ni miongoni mwa issues ambazo tunazidiscuss mara nyingi pale ambapo tunadiscuss madhara ya dawa za kulevya, jina lake linakuja. Ni mtu ambaye ashawahi kusema ameacha kutumia, akarudi kutumia, akasema ameacha tena.
Akaenda rehab, yeah.
He's got a brand new record right now inaitwa Muda, yuko na Q Chief. So palikuwa pana mategemeo mengi kuhusiana na ku bounce back kwa Chidi Benz, but hii imekuja kama sad news kama ambavyo umesema, right?
Yeah, ni sad news, yes.
So in the trend kinoma bongo ni katika KKM ya E-News ya EastAfricaTV ambayo iko powered na Coca-Cola.
Alright, shout out sana kwa Coca-Cola kutupa mashavu ya kutosha. Hakikisha na unapata ule msisimko wa Coca-Cola kama kawa 7 time ya story ya town. Na leo bwana tunaanza na Madee. Madee sasa hivi ana ngoma yake ambayo amefanya na Tekno Miles ambayo inakwenda kwa jina la Sikila. Lakini mle ndani modo ambaye ametumika alikuwa anafanana na Jacqueline Wolper. So, Wolper
Yes, ni miongoni mwa video za bei ghali ambazo unaweza ukazifanya kwenye maisha yako ya sanaa.
sana.
Animation is crazy, yo kulipia hata sekunde 30 ya kazi ya animation ni mkwanja mrefu. So for that tunampa shout out Madee Seneda kwa kazi hiyo, featuring of course producer na msanii kutoka Nigeria Tekno Miles.
Miles.
Wolper kupitia IG yake, kupitia Instagram yake alimwaga povu akamind kwamba katumika bila taarifa.
Eti Madee angetakiwa apigie simu bwana, mimi nataka nikutumie bwana.
Umeona bana? Lakini pia E-News ilipata tetesi kwamba Wolper ana mpango wa kumshtaki Madee kwa kutumia muonekano wake kwenye video yake kama katuni bila kumwambia, lakini labda pia hajautendea haki ule muonekano wa mtoto wa Kichaga Jacqueline Wolper.
Kautendea haki jitumbo aliliweka pia.
So of course tulizungumza na Madee ambaye kwa sasa yuko kwenye media tour akipromote rekodi yake mpya, na alifunguka akimwomba msamaha Jacqueline Wolper kwa kitendo hicho.
Amna ambacho nilikuwa najaribu kukifanya. Mchoraji, unajua zile wanaanza kwa kuchora. Mchoraji aliniambia tumtafute mdada yoyote actor famous, lakini awe mweupe. Mimi kwa haraka haraka actor famous nikamwona ni Jack. Nikamwambia bwana, hem tumtengeneze Jack. Kwa hiyo wakati yeye anaendelea kule kutengeneza, unajua video hii kama hiyo anatengeneza miezi mitatu, miezi miwili. Kwa hiyo mimi sikuwa tena karibu naye jamaa ambaye anafanya. Mwisho wa siku ananiletea video, nadhani ilikuwa mwezi uliopita, tayari kuna namuona Jack, so Jack ambaye anafanana na Jack, ambaye anafanana na Jack, ila tayari imeshakuwa Jack, lakini kwa sababu na mimi bwana mchoraji nilimuelekeza kabisa kwamba namtaka Jack, kwa hiyo akamtengeneza Jack.
Ni Jaki yule.
Kwa hiyo makelele yamekuja, nimeona jana ameandika kwenye Instagram analalamika, lakini mimi sipo kwenye kuamini kwamba eti kweli anataka kunifungulia kesi au kweli ana mashtaka kabisa kwamba nimefanya hivi nini, ambacho labda nitakubali kwamba kosa langu sikuwahi kumpigia simu kumwambia bwana, nina wazo hili, nataka nifanye hivi nifanye hivi. Hilo ndo ambalo naweza kukiri na nitampigia simu, nitapiga simu, nitamuelewesha kwa sababu ni mchizi wangu, tunaelewana, hatujawahi kuaruzana hata siku moja.
Pengine akitaka malipo juu ya muonekano wake kwenye hiyo video, uko tayari kumlipa?
Sasa ule sio muonekano wake, yule ni mchoraji ambaye kamfananisha na yule. Mbona tunaona watu wanachorwa bwana, mpaka marais wakubwa tu wanachorwa. Wadhani ingekuwa ndo kweli kabisa kuna mtu angeendelea kumchora rais katika hali ya kumkejeli? Kwa hiyo ule ni mchoro tu ambao hauna ukweli wowote, ila unarandana na yule muhusika ambaye ni Jack. Kwa hiyo sidhani kama atamind. Mshikaji wangu Jack, I'm sorry kama nimekukosea, lakini mimi wewe bado utaendelea kuwa tu rafiki yangu. Nimefanya vile katika hali tu ya kutengeneza kitu kingine kipya ambacho hakipo kwenye tasnia yetu ya mziki, na naamini ukitulia mwenyewe vizuri, ukiangalia vizuri pia utaipenda hii.
Kwanza una sura bebe, shepu kama mbuni ndege, basi deka nikubebe, 'cause I love you my baby.
Naamini kufanya ngoma na techno alafu kufanya animation video ni kama kitu fulani hivi cha kawaida kawaida au nimekosea. Waamini tu kwamba mwanamuziki yoyote yule ambaye anafanya biashara ya muziki anaweza kufanya kile kitu ambacho yeye anaamua kukifanya, ili mradi tu kisiende nje ya sheria za nchi yake, kisiende nje ya sheria za dini husika, asikejeli watu. Lakini ambacho nimejaribu kukifanya ni katika hali tu ya kutengeneza muziki wangu tofauti kabisa. Wasiogope kwa sababu nimefanya na Tekno, mwanamuziki mkubwa, hata mimi pia ni mwanamuziki mkubwa. Yeah, man.
I go marry you, Sikira. Baby dance, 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 Aisha, oh, eh. Get my love will never die, Sikira. Come no, baby dance, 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 Aisha.
Yes, bana, of course, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao anatupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sammy Sago right here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby. Bwana, muziki wa dance nchini Tanzania bado tuko na wasanii wake, na leo tuko na Khalid Chokora kwenye ENEWZ. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kama wiki zilizopita huko nyuma tuliongea na Charles Baba akasema kwamba muziki wa dance haujafa. Leo Khalid Chokora ana nini ndani ya ENEWZ?
Yes. Of course, Asha Baraka kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amefunguka juu ya kuondoka na kurudi kwa Khalid Chokora kwenye bendi ya Twanga Pepeta, ikiwa ni mara ya pili.
Aha.
Khalid Chokora aliondoka Twanga Pepeta akaenda Mapacha Watatu, akaondoka Mapacha Watatu akarudi tena wapi? Twanga Pepeta.
Twanga Pepeta
This time ameondoka na kwenda kufungua bendi yake mwenyewe ambayo inaitwa Mapacha Music Band.
Music Band.
Of course, na kufahamisha kwamba bado Jose Mara anatumia jina la Mapacha Watatu kama jina la bendi ya muziki ambayo anafanyia kazi. Umeshaelewa? Kwa hiyo nadhani ndio maana Khalid Chokora alishindwa kutumia Mapacha Watatu akaamua kutumia Mapacha Music Band.
Okay.
Tuko na Asha Baraka anafunguka juu ya hii confusion ambayo inaendelea kwa huyu msanii wa muziki wa dance Tanzania.
Kama wanavyokuja, si unajua hapa ni kwa mama. Wakizidiwa huko poda wanakuja hapa tuna wapetipeti. Yaani mfumo wangu mimi uko tofauti na mwingine. Kwa sababu wanamuziki wanakuwa wanataka kuanzisha vyao, ni vitu vya kawaida tu. Ni kama vile taa wewe mtangazaji leo uko kwenye hiyo hiyo kampuni unaweza ukabadilisha ukaenda ITV, lakini ni kampuni moja. Ila tu ninachotaka kushauri, Chokora aliletwa na mashabiki, na mashabiki wale wanasema hawajamalizana nao. Unaona, hajamalizana nao. Yani kuna hela za mashabiki walichanga wakampa, ni vyema tu amalizane nao. Mimi kamalizana na mimi nimwambia bora uende, kwa sababu ulivyokuja Twanga sioni kitu ambacho ulikuja, ni kama vile ulikuwa na shindikizo tu la kupata gari, lakini ulikuwa unahitaji kurudi Twanga Pepeta, ila kwa sababu ulikuwa unataka gari. Sasa kwa sababu hata ulivyokuja Twanga Pepeta sioni mchango kwamba umeongeza nini, umefanya shooting, umefanya nini, ukiambiwa hivi unarukaruka, ukiambiwa hivi unarukaruka. Lakini mimi najua wanamuziki wanatafuta maisha. Yaani huwa si laumu sana. Ila tu naona sasa hivi tu italeta mchanganyo. Lile neno mapacha. Mapacha Jose Mara na mapacha, Chokora tena na mapacha. Sasa hatujui mapacha ni ya nani. Ni vyema wangeenda kwenye vyombo vya sheria kama BASATA ikawaweka wazi, mmoja akaachia. Mmoja akaachia lile neno la mapacha. Lakini mimi ningemshauri Chokora ndo aache kutumia lile neno la mapacha, kwa sababu alishaliasi akatoka. Kwa hiyo angemwacha Jose Mara aendelee na mapacha na yeye aanzishe kitu jina lingine ili lisilete mchanganyiko. Nimeona bango kubwa pale mapacha watatu. Sasa unapotumia mapacha watatu na maana ni watu watatu. Mapacha watatu ilikuwa na Kalala, Ilikuwa na Jose Mara, ilikuwa na Chokora. Kwa hiyo hapa kwa ushauri wangu hapa engebadilisha neno la mapacha watatu, au engesema engetoa ile tatu akaweka tu labda mapacha sijui au Chokora mapacha.
Chokora mapacha.
Lakini ukiweka watatu na unamaanisha ni wale watu watatu. Lakini na yeye kutumia mfumo mwingine anaona si rahisi kupata wateja. Kwa hiyo lazima mapacha watatu tayari ina jina, sijui umenielewa. Kutumia mfumo mwingine kwake Chokora na hisi unakuwa mgumu. Kwamba anaona nikitumia mfumo mwingine na mziki wa dansi ulivyokuwa mgumu atazidi hatopata watu. Kwa hiyo bora atumie mapacha watatu, watu watafikiria hapa nitapata Jose Mara, hapa nitamkuta Kalala, hapa nitamkuta Chokora. Kwa hiyo
Sasa hivi yeye yuko na nani kwenye mapacha watatu yake?
kwa kweli naona sana sana ni yule mama watoto wake aliozaa naye Cindy ndio namuona, lakini wengine naona ni wanamuziki wa Extra Bongo wale wa zamani zamani wapiga piga vyombo.
Na kwa taarifa yako mapacha watatu wakina Jose Mara wanaendelea?
Jose Mara anaendelea na maeneo yake anafanya kazi ambayo na sisi tunafanya kazi. Anaendelea tena, naona anaendelea vizuri sana Jose Mara. Anaendelea vizuri. Kwa hiyo na yeye anatapigana sana na Jose Mara, lakini Jose Mara anaendelea vizuri. Kwa hiyo na yeye inabidi aongeze jitihada ili aendelee amkute Jose Mara.
Oh yes, bado tunaendelea na hii news na sasa hivi ni time ya nini? Ni time ya cheche.
This time kwenye ENEWZ tunaangalia mafanikio ya Bi Kidude miongoni mwa wasanii wa muziki wa taarab ambao wamesha kufanya maajabu katika muziki huo, rest in peace. Na tunaangalia jinsi gani wasanii wa muziki wa taarab ni kitu gani ambacho kinawazuia wao wasifikie mafanikio ambayo alishawahi kuyafikia Bi Kidude. Leo tumeingia mtaani, tumezungumza na number one fans wa muziki wa taarab na wamefunguka kwenye cheche.
Kina Kidude walikuwa wanafanya taarabu, yani kama maadili fulani, umeona eh? Taarabu ikisikika inakuwa kama maadili, kinasemekana kitu ambacho cha ukweli.
Sasa hivi hatuko, yani hatuelezei kitu ambacho tunadili sana kwanza na kitu kimoja, kwamba huyu ametoa hichi, labda mimi najaribu kama kukopi kile kitu. Lakini zamani mtu anakaa anafikiria kitu gani nifanye, kitu gani kinaonekana, kitu gani ambacho hata nikisimama katika stage nikielezea sehemu tofauti tofauti nitaweza kueleweka au mtu kinaweza kukamuingia.
Wako watu ambao wengine wanaenda vizuri, ila wengine wanafanya kama bifu fulani hivi. Ndio maana wengi wanaimba kwa kuchambana chambana hivyo yani.
Sasa hivi huwezi kukaa na mtu mzima ukaangalia taarabu kwa sababu vinavyotendeka mule ni vitu vya ajabu, yani sio maadili yetu wa Tanzania.
Bana, kwa nguvu zao Serengeti Premium Light, Light beer ya kwanza Bongo yenye ladha na unaipata kwa bei nafuu ya shilingi 1500, kila Mtanzania anaweza kuafford. Get yourself a cold Serengeti Premium Lager muda huu, feel good, feel amazing, feel fresh. Maliza zile stress zote za siku nzima ambazo umepitia. Haiuzi kwa yoyote mwenye umri chini ya miaka 18, na wakumbusha mnywe kistaarabu.
Kistaarabu tena sana. Pia shout sana kwa Coca-Cola, hakikisha nao unapata ule msisimko wako wa Coca-Cola kwa bei rahisi kabisa. Pita kwa Mangi ukiwa unakula dinner yako, hakikisha unakuwa na Coca-Cola pembeni. Alright, ni aje ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi ni Suzy aka Suri baby bwana. Ni time ya Hello 5 au vipi? Au hapa ameweza kwa kusema hello, anaitwa Samer kutoka Mbagala, anampa hai baba yake na mama yake wakiwa pande za Mbagala. Huyu mwingine anasema hai, anaitwa Upendo kutoka Songea, anawapa Hello 5 wazazi wake, friends zake na Wireless Group. Amemalizia kwa kusema shukrani sana. Au mwingine bwana hajasema anaitwa nani, lakini amesema pamoja sana na anaangalia ENEWZ EastAfricaTV. Pia shout sana kwa wale ambao wamenitumia picha zako za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kidao chako. Mimi naitwa Suzy. Bye bye.
Inyo.